Wanaishi humo. Hauwezi kuwaona kwa macho ya rohoni, lakini wapo kabisa, wanatenda kazi. Kwa hiyo hawa majini wana uwezo wa kujibadilisha maumbo, wana uwezo wa kujibadilisha maumbo, akawa mtu, akawa kitu chochote, akawa mti, akawa mnyama. Lengo lao ni kubadilisha mwili ambao wanao. Mwili wao kama wao wenyewe hauwezi kuona, lakini wao huwa wanavaa mwili wa mtu au mwili wa kitu fulani. Lengo lao kabisa watimize ile kusudi ambalo wamekusudia. Hawa viumbe hawa mara nyingi wanapenda sehemu ambayo kwenye mikusanyiko, sasa kwenye misiba, unakuta pale chini anakuwepo naye, lengo lake anamtafuta mtu ili amwingie aweze kufanya uharibifu juu ya mtu. Kwa hiyo hao ni majini, ni viumbe ambao hawatakiwi kabisa. Na leo mchana leo tunakwenda kufanya vita nao kwa jina la Yesu Kristo. Kila jini maiti ambao amekaa kwenye maisha yako leo tunakwenda kufanya vita naye tena kwa jina la Yesu Kristo, ili akuachie uende kwenye baraka zako, akuachie uende kwenye maisha yako, akuachie uende kwa watoto wako, akuachie uende kwenye ndoa yako, akuachie uende kwenye kusudi lako, akuachie mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Leo lazima tumtandike kwa jina la Yesu. Jini maiti hafai kabisa, lazima tufanye naye vita